Some huo ukurasa wote 80.
Kisha akamwambia, acha wazee washughulikie jambo hili. Sasa tumepata jibu la kitendawili kile. Sagilu ni chua ndani ya kicheko, lakini wakati mwingine hufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za rungu yule. Mangwasha alisema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avaaye kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Mahasidi wale hutupangia maovu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe, na sisi wenyewe ndio tutakaoikomesha. Tusitegemee serikali. Huenda wanatumia njia za serikali kuendeleza jinai. Mbughulu aliuliza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tutajua ukweli hivi punde, Mangwasha aliongeza. Wenyeji wa Matango waliamua kufanya kikao cha dharura. Waliamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki ardhi walivyopewa na serikali ndivyo vilivyokuwa ushahidi wao. Lonare alimtafuta Mwamba. Huyo alikuwa mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Italia. Aliamini kwamba anaweza kushughulikia kesi hiyo. Ijapokuwa Mwamba alikuwa katika pilikapilika za kujiimarisha kisiasa, hakusita kuchukua jukumu hilo. Sauni na Sangura hawakuelewa lengo la Sihaba la kujiingiza katika suala la ardhi ya Matango. Ardhi hiyo ilimhusu vipi? Sihaba ananikumbusha maandiko niliyosoma zamani nikiwa shuleni. Sauni alimwambia siku moja walipokuwa wakibarizi nyumbani kwa Lonare. Katika maandiko hayo kuna kisasili kimoja kilichozungumzia juu ya mwanamke ambaye ninamfananisha na Sihaba. Aliposema hayo, Sangura alicheka kisha akamwambia, visasili vipo vingi ulimwenguni, hata kule kwetu Lengoni kuna visasili vingi, vingine ni vya kuchekesha, havina uhasisi wowote.
Vizuri, na ujue mtihani unafanya karatasi ya tatu, mtihani ambao unakuja wiki kesho. Ni Jumatano wiki kesho. Asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avae kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Masidi wale hutupangia maovu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe na sisi wenyewe ndio tutakomesha. Tusitegemee serikali. Kwa swali la A, weka dondoo hili katika muktadha wake. Msemaji Mangwasha, msemaji ni Mangwasha, msemewa Mbughulu, na mahali ni kituo cha polisi. Hii ni kichocheo cha kauli. Yaani kwa maana nini kilikuwa kinaendelea wakati kauli hii ilidokezwa ni Mbughulu alikuwa amemshauri Mangwasha akae mbali na Sagilu. Msemaji Mangwasha, msemewa Mbughulu, mahali kituo cha polisi. Kiini au kichocheo ni Mbughulu alikuwa amemshauri Mangwasha akae mbali na Sagilu. Swali la ba, fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Ukiulizwa umuhimu wa msemaji unasema anakuza maudhui mepi, maudhui yepi, anakuza maudhui yepi, anaendeleza vipi ploti, anaibua sifa zipi za wahusika. Kwa hivyo kwanza anakuza dhamira ya mwandishi. Yaani mwandishi anatufunza kitu gani? Anakuza, na msemaji hapa ni Mangwasha, anakuza dhamira ya mwandishi ya kutuonyesha matatizo katika ndoa. Na unadondoa mfano. Anakuza dhamira ya mwandishi ya kutuonyesha matatizo katika ndoa. Mumewe anamtelekeza, mumewe nani? Mumewe anamtelekeza. Mumewe nani? Mumewe Mrima. Anakuza maudhui ya bidii. Ni wa kwanza kufika na mwisho kutoka kazini. Ni wa kwanza kufika na kutoka kazini. Kwa hivyo nilikwambia wakati unaandika umuhimu lazima ukionyesha mhusika huyu anatuonyesha kitu gani au ni kielelezo cha kitu gani, lazima udondoe mfano. Kwa hivyo anakuza maudhui ya bidii. Ni wa kwanza kufika na wa mwisho kutoka kazini. Pia anatambulisha Mrima mumewe, ndiye anamtambulisha Mrima mumewe kwa sababu ndiye wa kwanza kumzungumzia. Pia anakuza sifa za Mrima kama mkware. Anakuza sifa ya Mrima kuwa mkware pale anapoipata barua ambayo Mrima alikuwa ameandikiwa na mwanamke mwingine. Pale anapoipata barua ambayo Mrima alikuwa ameandikiwa na mwanamke mwingine, anaendeleza ploti, yani huu ni ule mfululizo wa vitushi, yani matukio. Anaendeleza vile matukio yanavyoendelea, ndio tunasema anaendeleza ploti. Na anafanya hivyo wakati ambapo anarudufu barua aliyoandikiwa Chifu Mshabaha na kumkabidhi Lonare. Anarudufu, kurudufu ni kufotokopi. Anarudufu barua aliyoandikiwa Chifu Mshabaha na kumkabidhi Lonare. Anakuza migongoro mbalimbali. Tunaona ndiye anaendeleza ile migongoro kwanza kati yake na mumewe Mrima. Kwanza kati yake na mumewe Mrima. Swali la cha, tambua mbinu za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo hili. Ni hapo. Ni swali ni mbinu za kimtindo, umepata mbinu gani pale? Lakini ujue kwamba avae kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Masidi wale. Kuna istiari kiatu. Kwa hivyo kiatu ni nini? Changamoto au ni shida mtu anazopitia kwenye maisha. Umepata, nimepata ile moja, mbinu za kimtindo. Mbinu ya pili? Sijapata ya pili. Tuendelee swali la da, eleza mbinu zilizotumiwa na wananchi wa Matuo kukomesha dhuluma mbalimbali. Kwanza ni kuwasilisha kesi mahakamani. Mbinu zilizotumiwa na kukomesha, mbinu zilizotumiwa na wananchi wa Matuo kukomesha dhuluma mbalimbali dhidi yao. Kwanza ni kuwasilisha kesi mahakamani. Pili ni kuwania uongozi, kwa mfano Lonare na Mwamba. Mifano ndio muhimu katika fasihi, inakupa zile alama. Kuwania uongozi, Lonare na Mwamba. Ushirikiano.
Ushirikiano. Kwa hivyo tunaona Lonare, Sangura, Sauni, Mwamba, Mbaji na Magwasha wanavyoshirikiana hata kumwendea Mrima. Ushirikiano. Nne, uwajibikaji katika kupiga kura. Uwajibikaji katika kupiga kura. Kurejesha Mlugula. Kurejesha Mlugula au Kongo. Kurejesha Kongo. Kwa mfano tunaona Lonare, Sangura, Sauni, Mwamba, Mbaji, Magwasha na Mrima wanamrejesha Sagilu Kongo yake kwenye hoteli ya Satan. Kwa hivyo ni kurejesha Mlugula. Lonare, Sangura, Sauni, Mwamba, Mbaji, Magwasha na Mrima wanamrejeshea Sagilu Mlugula wake kwenye hoteli ya Satan. Pia kuna kukabiliana na vibaraka. Vibaraka ni wale wafuasi wa kiongozi ambao wanafanya kile kiongozi anataka bila kuuliza maswali. Hata kama jambo hilo linakandamiza wengine, kukabiliana na vibaraka. Kwa mfano Sihaba alipokuwa akitawanya vijikaratasi. Sihaba alipokuwa akitawanya vijikaratasi, ndio mfano. Uhamasishaji, kuhamasisha ni kule kujulisha watu. Sauni anarudi kuhamasisha Waketwa wasibaki pale kanisani. Kwa uhamasishaji. Sauni anarudi kuwahamasisha Waketwa wasibaki pale kanisani. Pia mbinu nyingine wanatumia kukomesha dhuluma ni maandamano. Maandamano, Waketwa wanaandamana wakirejea kwao Matango. Maandamano, Waketwa wanaandamana wakirejea kwao Matango. Kuwa makinifu katika kufuatilia mipango ya waliowadhulumu. Kuwa makinifu katika kufuatilia mipango ya waliowadhulumu. Magwasha katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kuwa makinifu katika kufuatilia mipango ya waliowadhulumu. Magwasha katika afisi ya Chifu Mshabaha. Kuwa makinifu katika kufuatilia mipango ya waliowadhulumu. Magwasha katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Pia kuna wanatumia mbinu ya ujasiri. Swali la jadili umuhimu wa hotuba ya Lonare badala ya kuteuliwa kama samahani. Jadili umuhimu wa hotuba ya Lonare baada ya kuteuliwa kama kiongozi wa nchi ya Matuo. Umuhimu inaonyesha haja ya uzalendo. Ile hotuba ya Lonare inaonyesha uzalendo, inahimiza uwajibikaji sheria, inahimiza uwajibikaji, inahimiza kupiga vita ufisadi, inahimiza kupiga vita ufisadi, inahimiza urejesho wa mali ya umma kwa umma, urejesho wa mali ya umma kwa umma. Kwa hivyo kurejesha mali ya umma kwa umma. Pia inahimiza ubunaji wa nafasi za ajira, ubunaji kutokana na neno kubuni, ubunaji wa nafasi za ajira miongoni mwa vijana, ubunaji wa nafasi za ajira miongoni mwa vijana. Pia ujasiriamali, ujasiriamali, utunzaji wa mazingira, utunzaji wa mazingira. Pia hotuba hii inaonyesha umuhimu wa wazee katika kuwaelekeza vijana, umuhimu wa wazee katika kuwaelekeza vijana, umuhimu wa wazee katika kuwaelekeza vijana, umuhimu wa usawa wa kijinsia, inaonyesha umuhimu wa usawa wa kijinsia. Pia inawahimiza raia kuwajibisha viongozi kwa kuhakikisha uongozi wao unafaa. Inawahimiza raia kuwajibisha viongozi kwa kuhakikisha, samahani, inawahimiza raia kuwajibisha viongozi kwa kuhakiki uongozi wao, wanahakiki ule uongozi wao. Pia inaupiga vita ukabila, inapiga vita ukabila na kuhimiza mshikamano wa kijamii. Inapiga vita ukabila na kuhimiza mshikamano wa kijamii, ni watu kuja pamoja kushirikiana. Inaonyesha pia umuhimu wa nafasi ya wanawake katika jamii mpya. Inaonyesha umuhimu wa nafasi ya wanawake katika jamii mpya. Inaonyesha nafasi ya vijana, yani vijana wahusika katika ujenzi wa taifa. Nimesema kwanza inaonyesha umuhimu wa nafasi ya wanawake katika jamii mpya, na pia inaonyesha nafasi ya vijana, yani vijana wahusika katika ujenzi wa taifa, na inahimiza uwajibikaji wa raia katika utawala, yani waseme hapana panapokuwa na maovu. Inahimiza uwajibikaji wa raia katika utawala, yani waseme hapana panapokuwa na maovu. Kwa hivyo fungua hotuba hiyo tuisome, ndio tudondoe ile mifano, niweze kudondoa mifano. Sura ya mwisho. Ukurasa ni upi? Lonare anaanza kuzungumza ukurasa upi? 178. Anza hapo. Anza kusoma.
Alisaidiwa na Longo pamoja na Mashauri kusimama jukwaani kutokana na udhaifu wa mwili. Nyuma yake askari wawili walimlinda. Wafuasi wake wa karibu pia waliandamana naye jukwaani. Vijana walipomwona Magwasha jukwaani walishangilia huku wakisema, "Mama yetu, mama yetu." Lonare akimsogelea kipaza sauti. Sauti yake ilikuwa hafifu lakini iliweza kusikika. Alianza kwa kuwashukuru wote waliompigia kura na kumpa ushindi. Akawashukuru.